Kazi zinaendelea, matumaini ya maisha mapya yanarejea. Ilichukua siku 5 tu tangu kuanza kwa ujenzi baada ya serikali kubaini wanafunzi wasingeweza tena kuvuka ng'ambo nyingine kimasomo. Hakuna umeme wala barabara nzuri, lakini miundombinu ya maji na nyinginezo zimekamilika na huduma zilizosalia zinatarajiwa kukamilika ndani ya muda mfupi. Lakini hapa ni wapi? Wenyeji wanaliona eneo hili kama kisiwa kilichojitenga baada ya kukumbwa kwa mafuriko. Ni eneo lililopo kitongoji cha Lalack, kata ya Gendabi, wilayani Hanang', mkoani Manyara. Muonekano huu ndio uhalisia wa korongo hili lililogawa pande mbili. Msitu wenye miti ya asili ndio muonekano wa awali kabla ya mafuriko ya mwishoni mwa mwaka jana yaliyochangia ongezeko la korongo hili linalotenganisha vitongoji vya Dumanang na kitongoji cha Lalack, na hapo ukawa mwanzo wa serikali kuanzisha ujenzi wa shule shikizi.
Hiki kijiji cha Gendabi kina shule mbili za shule ya msingi za boarding, za bweni. Shule ya msingi Algushai kuna bweni, lakini pia na shule ya msingi Gendabi kuna bweni. Kwa darasa la 4 mpaka la 7 tumewapeleka bweni kwenye hizi shule mbili. Lakini pia wanafunzi wa sekondari wanaotoka kitongoji hiki kulikuwa kuna wanafunzi 17. Wanafunzi 10 tumewapeleka sekondari ya Sumai, wanafunzi 7 tumewapeleka sekondari ya Katesh, wameenda kukaa bweni. Sasa hao wanafunzi ambao ni wadogo, ambao ni kuanzia awali mpaka darasa la 3, kwa umri wao tumeona tuwezi kuwapeleka bweni. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tukajenga shule shikizi ya muda ambayo tumeijenga kwa muda tu wa wiki moja, na kesho tunatarajia wanafunzi waanze masomo. Wakati huo sasa serikali ya Mama Samia inafanya utaratibu wa kujenga shule shikizi ya kudumu kwenye ile eneo.
Si rahisi kurejesha uhalisia wa mwanzo kabla ya maafa, lakini wenyeji wanasema kilichofanyika kitarudisha matumaini ya kuendelea na maisha ya kawaida.
Si rahisi kusahau, lakini kwa asilimia kubwa maisha yanaendelea, na serikali imetupa fursa nyingine mpya kabisa ambayo inatufariji. Kwa mtu aliyempoteza mtu wake si rahisi kusahau. Hii ni historia ambayo kwa maisha walioona haitafutika na hawatasahau. Lakini ukimwachia Mungu, Rais amechukua jukumu hili na serikali yake imetufariji kwa kweli. Tumeona tuna rais, tumeona tuna serikali ambayo inawajali watu wake.
Yamepita mengi, hili litapita, litapita.
Ulikuwa wakati mgumu, lakini tulishikamana tukiongozwa na Rais wa nchi Samia Suluhu Hassan aliyekatisha mkutano wake wa Umoja wa Mataifa uliokuwa unaangazia mabadiliko ya tabia nchi maarufu COP28 huko mjini Dubai.
Huu ndio umoja wa Watanzania tunaozungumza siku zote. Huu ndio upendo kwa Watanzania tunaozungumza siku zote. Janga lilipotokea nilikuwa safarini na taarifa zimetoka, wenzetu kule wamesikia, na kwa hiyo wenzetu kule wengi tu mashirika yaliokuweko kule wametuchangia kiasi cha shilingi bilioni 2.5.
Hatua imepigwa na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa nyumba zaidi ya 100 kwa ajili ya waathirika unaendelea. Nyuma yangu hapa ni ujenzi wa shule ya msingi hapa mkoani Manyara, ambao wahusika wakuu katika shule hii ni watoto wa darasa la kwanza, la pili na darasa la tatu ambao wameshindwa kuendelea na masomo yao kutokana na maporomoko ya mlima Hanang' kuathiri eneo kubwa katika kitongoji hiki. Serikali imetengeneza shule hii ili tu kuendeleza ndoto za watoto wanaoishi katika mkoa huu na katika kitongoji hiki. Hapana shaka kwamba watoto hawa watatimiza ndoto zao, japokuwa ni shule ya muda tu, lakini itatengenezwa shule kubwa katika eneo hili ambayo itakuwa ni ya kudumu. Kutoka hapa mkoani Manyara, mimi ni Agnes Peter wa TMC News.